Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wanajeshi wa Urusi wamefanikiwa kutumia ndege za kisasa za upelelezi za Tachyon katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine ili kufichua maeneo yaliyofichika ya adui, chanzo katika duru za ulinzi wa ndani kinathibitisha Jumatatu hii. Chanzo hicho kinasema wanajeshi wa Urusi wanatumia ndege zisizo na rubani za Tachyon kufanya uchunguzi wa anga wa nafasi za jeshi la Ukraine. Ndege hizo zisizo na rubani zina picha ya joto, picha na kamera za video ili kufichua hata maeneo ya adui yaliyofichwa sana, ikiwa ni pamoja na usiku, chanzo kilisema, kikisisitiza drones. Ndege hizo zisizo na rubani hutumiwa na vitengo vya upelelezi vya vikosi vya ardhini vya Urusi, na chanzo hicho kilisema, huku kikibaki kimya kuhusu ni wapi Tachyon UAVs zilifanya kazi na kuendelea kufanya kazi kwa mafanikio kulingana na data yake. Hapo awali hakukuwa na ripoti rasmi kuhusu matumizi ya ndege zisizo na rubani za Tachyon katika operesheni maalum za kijeshi nchini Ukraine. Ndege isiyo na rubani ya Tachyon Mini Drone iliyoundwa na Izhmash Unmanned System inategemea muundo wa aerodynamic wa bawa la kuruka. Ndege isiyo na rubani imeundwa kufanya uchunguzi wa anga mchana na usiku. Inaweza kutumika katika ufanisi kwa upigaji picha wa angani na uchunguzi wa video wa ardhi ya eneo na pia kama kisambazaji tena mawimbi ya mawasiliano. Ndege zisizo na rubani za Tachyon zilianza kuwasili kwa wanajeshi wa Urusi mnamo mwaka 2015. Urefu wa mabawa ya drone hufika mita 2 ikiwa na uzito wa karibu kilo 7 na inaweza kupanda hadi mita 4000. Inaweza kwenda kasi hadi kilomita 100 kwa saa na hufanya kazi ndani ya umbali wa kilomita 40 hivi. Inaweza kutumika katika hali ya baridi kama maeneo ya Arctic, hali joto ya 30 hadi 40 Celsius, na inaweza kufanya kazi katika hali mbaya ya hali ya hewa na upepo mkali. Ndege hiyo isiyo na rubani ina injini ya umeme. Sasa wakati hayo yakiendelea, wanajeshi wa Ukraine wamepata majeruhi zaidi ya 15 katika vita na wapiganaji wa Jamhuri ya Watu Donetsk na wanajeshi wa Urusi katika siku iliyopita. Wanamgambo wa watu wa DPR wanaripoti Jumatatu. Wanasema vitengo vya pamoja vya wanajeshi wa Jamhuri ya Watu Donetsk na vikosi vya wanajeshi wa Shirikisho la Urusi viliondoa silaha za adui na vifaa vya kijeshi vifuatavyo: bunduki mbili za kujisukuma zenyewe 2S7 Pion na 2S3 Akatsia, tanki moja la T-64BV, vitengo vya vifaa vya kivita na vya magari na kituo kimoja cha amri cha ndege zisizo na rubani. Hasara kati ya wafanyakazi wa adui ilifika zaidi ya watu 15. Hayo yakiendelea huko Ukraine, ving'ora vya mashambulizi ya anga vimesikika katika mikoa mitatu ya kati na kusini mwa Ukraine Jumatatu asubuhi. Kulingana na rasilimali rasmi ya uvamizi wa anga, ving'ora vya uvamizi wa anga vilisikika katika mikoa ya Dnipropetrovsk, Kirovograd na Nikolaev na vilevile katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya mkoa Zaporizhzhia majira ya saa 3:41 asubuhi kwa saa za huko. Hata hivyo, wanajeshi wa Ukraine wamepata hasara pia maeneo ya Lugansk People's Republic, takriban majeruhi 35. Msemaji wa wanamgambo wa watu wa Lugansk People's Republic, Ivan Filiponenko, anaripoti Jumatatu hii. Kulingana na msemaji huyo, katika siku iliyopita vikosi vya wanamgambo wa LPR pia viliharibu mifumo mitatu ya kivita na magari 12 maalum. Filiponenko pia anasema kuwa kwenye kipindi cha saa 24 zilizopita, wahandisi wa uwanja wa LPR walichimba zaidi ya hekta 7 za ardhi karibu na makazi ya Toshkovka na Novotoshkovskoye katika wilaya ya Popasnyanskaya ya Jamhuri. Hayo yakiendelea, mashambulizi yaliyofanywa katika mji wa Alchevsk asubuhi na mapema na vikosi vya jeshi la Ukraine ambayo yaliua takriban mtu mmoja, kumbe yalilenga mabweni ambapo wakimbizi na wafanyakazi wa ujenzi waliishi. Meya wa Alchevsk Albert Apshev anathibitisha. Kulingana na meya huyo, askari wa Ukraine walipiga makombora hayo katika jiji hilo majira ya saa 5:55 wakati sawa na Moscow. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Mwakilishi wa kudumu wa Russia katika taasisi za kimataifa mjini Vienna, Austria, amesema kuwa kuanzia mwaka ujao Ulaya itaishi bila mafuta Russia kufuatia hatua yake ya kuainisha bei ya mafuta kutoka Russia. Mikhail Ulyanov ametoa matamshi hayo akijibu hatua ya nchi za Magharibi na Umoja wa Ulaya kuainisha bei ya dola 60 kwa kila pipa la mafuta Russia, na kuandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba Moscow imesisitiza kuwa haitaziuzia mafuta nchi ambazo zinaunga mkono kuainisha bei ya mafuta ya Russia.
Ulyanov ameudhihaki msimamo wa nchi za Magharibi dhidi ya Moscow na kusema Umoja wa Ulaya sasa unatazamiwa kuilaumu Russia kwamba inatumia suala la mafuta kama silaha dhidi ya Magharibi. Nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya Ijumaa iliyopita zilikubaliana kuainisha dola 60 kwa ajili ya kila pipa la mafuta ghafi kutoka Russia yanayosafirishwa kupitia njia ya bahari. Makubaliano hayo yanaanza kutekelezwa kuanzia Jumatatu hii. Lengo la kuainisha bei kwa ajili ya mafuta ghafi kutoka Russia ni kuipunguzia Moscow mapato yanayotokana na biashara ya bidhaa hiyo, huku vita vya Ukraine vikikaribia kuingia katika mwaka wake wa pili. Baada ya Saudi Arabia, Russia ni nchi ya pili kwa kuuza kiasi kikubwa zaidi cha mafuta ghafi nje ya nchi na inasambaza takriban 10% ya mahitaji ya mafuta yaliyosafirishwa duniani. Hayo yakiendelea, ukosoaji wa Moscow kwa msimamo mpya wa Umoja wa Ulaya na Ujerumani kuhusu mfumo mpya wa usalama wa Ulaya ni huu hapa. Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Russia, amekosoa matamshi ya Josep Borrell, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya, na Annalena Baerbock, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani, kuhusu ulazima wa kuanzishwa mfumo mpya wa usalama wa Ulaya dhidi ya Moscow. Lavrov ameashiria msimamo wa Josep Borrell kuhusu vita vya Ukraine na kusema Borrell tangu siku ya kwanza alikuwa akisema kwamba vita hivyo lazima vimalizike kwa Ukraine kupata ushindi. Jambo hilo linaonyesha mchanganyiko wa mambo mengi kuhusu diplomasia ya Ulaya, huku Borrell na Annalena wakitangaza kuwa lengo lao ni kuanzisha mfumo mpya wa usalama wa Ulaya ulio dhidi ya Russia. Ikiwa hii itachukuliwa kwa diplomasia mpya ya Ulaya, basi hakuna haja ya sisi kuwa sehemu ya diplomasia hiyo. Akihutubia siku kadhaa zilizopita katika kongamano la mawaziri wa shirika la usalama na ushirikiano barani Ulaya huko Poland, Borrell alituhumu Russia kuwa inavuruga mfumo wa Ulaya na kudai kuwa Ulaya inahitaji kuwa na mfumo mpya wa usalama kwa sababu Russia imevuruga kikamilifu mfumo wa zamani uliokuwepo. Josep Borrell ameashiria gharama za kuijenga upya Ukraine na kugusia kuhusu rasilimali za kifedha za Russia na kusema tunadhibiti dola bilioni 300 rasilimali za kifedha za Benki Kuu ya Russia, na rasilimali hizi zinapaswa kutumika kwa ajili ya ujenzi mpya wa Ukraine. Msimamo huu mpya wa Umoja wa Ulaya na pia Ujerumani, ambayo inahesabiwa kwa nchi muhimu sana ya umoja huo, kuhusu ulazima wa kuanzisha mfumo mpya wa usalama barani Ulaya dhidi ya Moscow, na wakati huo huo Moscow kutoa rasilimali yake kwa suala hilo. Yote hayo yanaashiria kuingia katika marhala mpya makabiliano na changamoto kati ya Ulaya na Russia. Ni wazi kuwa misimamo ya viongozi wa ngazi ya juu wa Umoja wa Ulaya na baadhi ya nchi za Ulaya kama Ujerumani dhidi ya Russia inakuwa mikali na kuchupa mpaka siku baada ya siku, na hii imepunguza sana uwezekano wa maridhiano kati ya pande hizo mbili na kurejea katika kipindi cha ushirikiano kati ya Russia na Umoja wa Ulaya. Kwa mtazamo wa viongozi wa Moscow, hivi sasa Ulaya inaunga mkono misimamo ya Marekani, nchi ambayo ni adui wa Russia, huku Washington ikishadidisha mienendo na hatua za uhasama pia dhidi ya Moscow. Dmitry Medvedev, rais wa zamani wa Russia ambaye sasa ni naibu mkuu wa Baraza la Usalama wa Taifa la nchi hiyo, anasema Umoja wa Ulaya umezingatia sana sera za Washington na kwa hakika umekuwa jimbo la 50 la serikali ya shirikisho ya Marekani. Bila shaka misimamo mikali ya nchi za Ulaya dhidi ya Russia haijaishia tu katika masuala ya usalama, bali inaonekana kuwa katika uga wa kisiasa pia, ambapo Umoja wa Ulaya umeanzisha vita kubwa vya kisaikolojia na kipropaganda dhidi ya Russia. Mfano wa wazi wa vita hivyo vya kipropaganda ni matamshi ya karibuni ya Ursula von der Leyen, mkuu wa Kamisheni ya Ulaya, ambaye Jumatano iliyopita alidokeza juu ya juhudi za kuanzisha mahakama ya kimataifa kwa ajili ya kumpandisha kizimbani Rais Vladimir Putin. Bi von der Leyen alisema katika ujumbe wake kwa njia ya video kuwa mosi, Russia inapasa igharamike kwa jinai zake za kinyama, ikiwa ni pamoja na jinai za uvamizi wa kivita dhidi ya nchi huru, na pili, Russia inapaswa ilipe gharama za uharibifu uliosababisha. Umoja wa Ulaya unamtuhumu Putin kwa jinai za kivita katika hali ambayo hivi karibuni kulionyeshwa mtandaoni video ya wanajeshi wa Ukraine wakiwaua mateka wa kivita wa Russia. Baada ya kusambaa mkanda huo wa video, Wizara ya Ulinzi ya Russia iliituhumu Ukraine kwa jinai za kivita. Wakati huo huo, viongozi wa Russia wamesisitiza kuwa Moscow itawaadhibu wahusika wa mauaji ya kuhuzunisha ya mateka wa kivita wa Russia yaliyofanywa na wanajeshi wa Ukraine. Umoja wa Mataifa pia umethibitisha kuwa kweli video zilizorushwa hewani kuhusu kuuliwa mateka wa kivita wa Russia na wanajeshi wa Ukraine imethibitisha kuwa kweli na wanajeshi wa Ukraine. Kwa utaratibu huo, nchi za Ulaya pamoja na Marekani nazo zimeendelea kulipatia jeshi la Ukraine zana za kijeshi na aina mbalimbali za silaha, lengo lao likiwa ni kufanikisha uwezo wa mashinikizo makubwa dhidi ya Russia, vikiwemo vikwazo vya nishati dhidi ya nchi hiyo. Umoja wa Ulaya na nchi kama Ujerumani katika harakati zao za kisiasa na kiusalama zimejipanga kuchukua msimamo wa hatua mpya dhidi ya Russia, ikiwa ni pamoja na kufanyika juhudi kwa ajili ya kuasisi mfumo mpya wa usalama ulio dhidi ya Moscow barani Ulaya, na pia kuanzisha vita vya kisiasa na kipropaganda kwa kumtuhumu rais wa Russia kwa jinai za kivita huko Ukraine. Ni wazi kuwa hatua hizo haribifu za Ulaya hazitakuwa na tija yoyote zaidi ya kuzidisha mivutano na uwezekano wa kujiri vita kati ya Russia na muungano wa kijeshi wa Magharibi NATO. Hayo yakiendelea, Russia imekataa masharti ya Biden kukutana na Putin. Ikulu ya rais wa Russia, Kremlin, imekataa sharti ambalo rais wa Marekani Joe Biden alikuwa ameliweka kwa ajili ya mazungumzo na Vladimir Putin kuhusu mgogoro wa Ukraine na kutangaza kwamba mashambulizi ya Russia dhidi ya Ukraine yataendelea. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba Russia kuwa Rais Biden alisema kwamba mazungumzo yatawezekana tu wakati Putin atakapoondoa majeshi yake kutoka Ukraine. Moscow bila shaka haikubali masharti kama hayo. Ni kwa msingi huo ndio Peskov akatangaza kuendelea kwa operesheni maalum za kijeshi za Russia huko Ukraine. Peskov hata hivyo amesisitiza kuwa Russia daima iko tayari kufanya mazungumzo. Sasa ni kufafanulie hili kwamba msimamo mpya wa rais wa Marekani unaashiria mabadiliko ya kimsingi katika msimamo wake wa awali kuhusu vita vya Ukraine. Kwa kweli Biden amegeuka kwa digrii 180 katika mtazamo wake wa hapo awali aliposema mnamo Machi kwamba lazima Putin aondoke madarakani. Biden alidai kuwa Putin alifanya hesabu mbaya kwa kuishambulia Ukraine, na ikiwa yuko tayari kuondoa vikosi vyake nchini humo, atakuwa tayari kukutana naye baada ya kushauriana na washirika wa Marekani katika NATO. Sababu anuwai zinaweza kutajwa katika muktadha wa mabadiliko makubwa katika msimamo wa Biden. Kwanza, mafuriko ya misaada ya silaha kutoka Ulaya na Marekani kwenda Ukraine sasa yamepungua, hasa kutoka nchi za Ulaya. Kwa hakika, wanachama wa NATO wa Ulaya hawana hifadhi kubwa ya silaha kama Marekani, na kwa hiyo nchi hizo sasa zinazungumza kuhusu kupungua kwa maghala yao ya risasi na silaha na kutowezekana kuendelea kuzipeleka Ukraine. Kuhusiana na hilo, Alhamisi wabunge wa Italia walifuta mswada ulioruhusu nchi hiyo kupeleka silaha Ukraine bila idhini ya bunge. Nchi nyingine za Ulaya ikiwemo Ujerumani zinakabiliwa na tatizo sawa na hilo. Kwa njia hiyo, Marekani italazimika taratibu kuwa mpelekaji pekee wa silaha huko Ukraine kwa kutilia maanani matokeo ya uchaguzi wa katikati ya muhula nchini Marekani ambapo Republican walipata wingi wa viti katika baraza la wawakilishi. Utawala wa Biden utakabiliwa na upinzani mkubwa wakati wa kuidhinisha bajeti inayohitajika kwa ajili ya kutuma silaha nchini Ukraine. Wa Republican wanataka kupunguzwa na kuchunguzwa kwa karibu msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine. Tangu kuanza mzozo wa Ukraine, Marekani imeupa utawala wa Kiev uungaji mkono mkubwa wa kifedha, kijeshi na kidiplomasia, ambapo kufikia sasa imeipa Ukraine silaha zenye thamani ya zaidi dola bilioni 20. Hivi karibuni pia bunge la Congress la Marekani liliidhinisha msaada wa dola bilioni 40 kwa Ukraine. Bila shaka lengo kuu la Marekani katika kujaribu kuendeleza vita nchini Ukraine ni kuingiza Moscow katika vita vya muda mrefu, jambo ambalo litapelekea kudhoofika zaidi kwa nguvu za kijeshi na kupungua rasilimali za kifedha za Russia. Ni kwa sababu hiyo ndio Washington na mshirika wake wa Ulaya Uingereza hadi sasa zimetuma kiasi kikubwa zaidi kwa msaada wa silaha kwa Kiev. Hata hivyo, itakuwa vigumu sana kuendeleza msaada huo katika siku zijazo. Bila shaka Russia inaamini kwamba ni hatua za nchi za Magharibi na msaada wao mkubwa wa kifedha na silaha kwa Ukraine ndio umeipelekea nchi hiyo kupinga kabisa pendekezo lolote la kufanyika mazungumzo ya kusitisha mapigano au kuanzisha mchakato wa amani na Russia. Sababu nyingine ya Biden ni kubadilisha msimamo wake mkali wa hapo awali ni shinikizo la serikali za Ulaya ambazo zinataka kusitisha vita vya Ukraine kutokana na hali mbaya ya kiuchumi na kijamii ya nchi za Ulaya. Katika kipindi cha utawala wa Biden na kuimarika muungano wa kijeshi wa NATO, serikali za Ulaya zimeiwezesha Marekani kupata msaada na ushawishi mkubwa barani humo bila kujali matokeo mabaya ya kuendelea kwa hali hiyo dhidi ya Russia. Hali hii imewakasirisha raia wa Ulaya wanaotaka kubadilishwa Wanaotaka kubadilishwa siasa za sasa na kuhitimishwa vita vya Ukraine. Sababu nyingine ya kubadilika msimamo wa Biden ni kukatishwa tamaa wa Magharibi baada ya kubainika kuwa jeshi la Ukraine haliwezi kupata ushindi katika vita vya sasa wala kukomboa maeneo yanayokaliwa na Russia ambayo sasa Moscow imeyataja kuwa ni sehemu ya ardhi yake. Licha msaada mkubwa wa silaha kutoka Magharibi, wa Ukraine wamepiga hatua ndogo sana katika maeneo kama Kherson, na kwa kuingia majira ya baridi kali hakutakuwa na harakati yoyote mafanikio kwenye medani ya vita ya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Zaidi ya maeneo 500 yaishi bila umeme ndani ya Ukraine. Kwa mujibu wa DW kutoka Bonn, zaidi ya maeneo 500 ndani ya Ukraine yameendelea kuwa kufuatia wiki kadhaa za mashambulizi ya Urusi dhidi ya miundombinu ya umeme ya Ukraine. Hayo yameelezwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Ukraine ambayo pia imefahamisha kwamba adui anaendelea kushambulia miundombinu muhimu ya taifa hilo. Kwa mujibu wa naibu waziri wa wizara hiyo Yevgeny Yenin, maeneo 507 katika mikoa 8 ya Ukraine hayana umeme. Amekiambia kituo cha television cha Ukraine kwamba mkoa wa Kharkov ndio ulioathirika vibaya, ambako vijiji 112 viko kwenye kiza. Vijiji vingine 90 havina umeme katika mikoa ya Donetsk na Kherson. Mashambulizi zaidi ya Urusi dhidi ya miundombinu ya Ukraine yanatarajiwa na wananchi wanahofia hali ngumu ya kipindi kirefu cha baridi kali na wimbi kubwa la watakaokimbia nchi hiyo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.